Na mtazamaji, mwaka 2023 umeweza kuwa ni mwaka ambao umeweza kuwa na changamoto katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayoendelea kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, habari za hivi punde ni kuhusiana na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiendelea kusubiri Disemba tarehe 14 serikali pamoja na EPRA waweze kuachia bei mpya za mafuta, kwani uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kudokezea Wakenya ya kwamba kuna habari njema ambapo wataweza kupata kuanzia Disemba tarehe 14, ila endapo hilo halitaweza kufanikiwa, hivyo basi Wakenya ni wazi kwamba wataweza kusubiri hadi Januari tarehe 1 mwaka 2024. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zimeweza kuachiwa rasmi na kenyans.co.ke zimeweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imeweza kujiandaa kwa kuachia bei mpya za mafuta ambazo zitaweza kuwa ni afueni kubwa kwa wananchi wa Kenya, hasa kutokana na msimu huu wa Disemba, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiwa wakisafiri kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi, endapo hilo halitaweza kutokea, ni wazi ya kwamba ni lazima Wakenya waendelee kupambana na gharama kubwa ya maisha inayoshuhudiwa hivi sasa hadi mwaka 2024. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza ya kwamba huenda kukawa na afueni kwa bei za mafuta mwaka 2023 ukielekea kumalizika ama kuanzia kwa mwaka 2024?